Kutoka Makunduchi Zanzibar, katika uwanja wa Jamhuri, mchezo wa mashabiki wa Simba na Yanga umemalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu. Dakika 90 zilimalizika kwa sare ya 1-1, lakini mikwaju ya penati pia ikamalizika pasipo kupata mbabe, maana wote walishindwa kupata mbabe hadi kufikia hatua kiza kuingia, hivyo mchezo ukaahirishwa na utarudiwa tena. Mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa, akiwa ameambatana sambamba na waandaaji wa mchezo huu ambao ni Mwanamke Initiative Foundation, ambaye mwenyekiti wake ni Wanu Hafidh Ameir, ambaye baada ya hapo wakati wa mchezo alizungumza na waandishi wa habari na kuelezea namna ambavyo maandalizi yaliyopo kuelekea tamasha la Kizimkazi Festival.
Ya kukuza utalii, lakini pia michezo inaongeza afya na kutunza na kulinda afya zetu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunawapongeza waandazi wa tamasha hili. Tunampongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kufanya kazi nzuri pia kwa Watanzania walio katika maeneo haya ya Zanzibar ambao kwa kweli wanaunganika kwa pamoja kupitia michezo.
Unadhani nini wajifunze wananchi wa Tanzania juu ya tamasha kama hili ambalo linaonekana ni sehemu ya kutoa fursa kwa jamii?
Matamasha ya namna hii yanatuunganisha Watanzania, yanatufanya tuwe wamoja, yanatukumbusha katika historia ya taifa letu, yanatukumbusha katika maazimio, lakini pia fikra za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kutufanya Watanzania tuwe wamoja. Na hii ndio tofauti kati ya Watanzania na mataifa mengine, kwa sababu sisi amani tulionayo imechangiwa na mengi, ikiwa ni pamoja na matamasha ya namna hii, matamasha ya michezo, matamasha ya tamaduni, matamasha ya kukumbusha historia yetu sisi kama Watanzania, historia yetu ambayo inatufanya moja, ulinzi wa amani na utulivu wa taifa letu. Kwa hiyo matamasha haya ni matamasha ambayo tungetamani katika kila maeneo basi yakawa yanajirudia, yanafanyika ili kuendelea kuwaweka pamoja Watanzania wote, ili tukumbuke katika historia na fikra za baba wa taifa, lakini pia historia na fikra ambazo rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na rais wa Zanzibar ambao wanataka Watanzania, Wazanzibari wote tuwe kitu kimoja, tuungane kwa pamoja, tushirikiane, tuitunze na kuilinda amani ya taifa letu.
Unadhani nini tujifunze kupitia tamasha hili?
Tujifunze umoja na mshikamano, kwa sababu hapa utawakuta watu wa tamaduni mbalimbali, utawakuta watu wa aina mbalimbali wanaoamini katika itikadi mbalimbali, lakini kupitia tamasha hili limetuweka pamoja. Kwa hiyo tamasha hili litukumbushe katika utulivu, amani na upendo, hasa kwa viongozi wetu ambao wameendelea kutukumbusha kwa matamasha haya.
Asante sana, nashukuru.
Nakushukuru sana.
Naam, huyo ni mgeni rasmi.
Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, pongezi sana kufika hapa, lakini ni tamasha kubwa ambalo kiukweli limekusanyisha watu wengi sana wa Tanzania bara na visiwani. Kwako wewe inakupa hamasa ipi kuona kwamba yes, kupitia hiki ambacho umekiona kinahamasisha umoja, mshikamano, lakini pia kuelekea kwenye uzinduzi wa Kizimkazi Festival na malengo yake kwa ujumla?
Lazima tuwakumbuke wale wote waliotengeneza mawazo kulifanya tamasha hili la Kizimkazi kuwa ni tamasha ambalo linatukumbusha vizazi na vizazi upendo na mshikamano. Lakini kikubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais, yeye pamoja na wananchi wa eneo hili ambao wao wameona kulifanya tamasha hili la kila mwaka na kuwakutanisha wananchi kwa pamoja, si wananchi tu wa Kizimkazi bali Watanzania wote kwa ujumla wapo hapa, na uwepo wao hapa bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa, itikadi zao za dini, linatufanya hii kuwa ndio tafsiri ya taifa letu Tanzania. Lakini hii ndio tafsiri ya taifa la Zanzibar, serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo watu wanakaa pamoja, wanashikamana kwa pamoja bila kujali itikadi za vyama vya siasa wala dini. Kwa hiyo matamasha haya ni matamasha muhimu kwa vizazi vyetu vya leo na vizazi vya kesho, na hii ndio tofauti kati ya Tanzania na mataifa mengine.
Hii ni tofauti ya
Kati ya Tanzania na mataifa mengine.
Okay, kesho ndio uzinduzi rasmi. Pengine umeshuhudia Simba na Yanga ni timu ambazo tangu uhuru ndo zimeunganisha Tanzania. Pengine umefurahishwa na kile ambacho wamekifanya?
Nimeona hapa kazi inaendelea na kwa kweli mshindi ameshajulikana. Kwa hiyo sina hofu kabisa kwamba michezo hii basi ni sehemu ambayo inatufanya sisi wa Tanzania si tu katika ulinzi wa afya zetu, lakini inatukumbusha kwamba tunahitaji kuwa na umoja na mshikamano. Amani ndiyo kitu kikubwa. Na sisi wengine ambao tuko katika sekta ya utalii tunaamini moja ya nyenzo kubwa tulionayo, tukiachana na vivutio vyetu vya asili, wanyama, sijui mabonde, sijui asili yetu, kikubwa ambacho tulichonacho tunachojivunia ni amani na utulivu. Amani na utulivu ni kivutio kikubwa kwa taifa letu Tanzania, Ambalo linatofautiana na mataifa yote Afrika na mataifa yote duniani, kwa sababu amani ukiitafuta utaipata Tanzania.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana.
Okay, karibu sana. Leo pengine neno lako kwa Watanzania.
Neno langu moja kwa Watanzania ni kwamba tudumishe huu umoja, yani sote tuje pamoja. Tunajua tuna tofauti zetu, lakini mpira always unatukutanisha. Kwa hiyo tudumishe huu umoja ambao tulionao na amani ambayo ipo nchini ambayo inatuwezesha kufanya hii michezo kwa amani kabisa.
Hongera sana kwa taasisi yako.
Asante, nashukuru.
Vipi ushindi leo?